Na kanisa ambalo liko kiuhalisia duniani anapewa maagizo kwamba andika haya. Kwa nini Mungu anamwambia andika? Maanake Mungu anaishi katika neno. Bwana apewe sifa. Ndio maana kila wakati ninawaeleza kwamba muwe mnapenda kuandika.
Amen.
Kwa Mungu anazungumza na kanisa hilo na anawaambia andika haya kwamba una jina la kuwa hai nawe umekufa. Bwana apewe sifa. Sasa kwa nini anawaambia nawe umekufa?
Amen.
Amen. Maanake kimwili huyu mtu yuko hai, kimwili huyu mtu anaishi, kimwili ili kanisa lipo, lakini kiroho yamekufa. Biblia tafsiri 2017 anakwambia andika hivi kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, huu ni ujumbe kutoka kwake yeye mwenyewe, roho saba na nyota saba. Yeye mwenyewe huyu ni nani? Ni Kristo ambaye alikuwa amebeba roho saba na nyota saba. Anakwambia umetoka kwake. Anakwambia ninayajua matendo yako. Watu husema kuwa hu hai, lakini umekufa. Neno linakwambia watu husema hu hai, lakini umekufa. Lakini hakika umekufa. Sasa ili kanisa watu wanaliona kwamba ni kanisa ambalo liko hai, lakini kiroho ili kanisa Biblia inakwambia lakini hakika. Neno hakika maana yake imethibitika. Amen. Unaweza kuonekana unatembea huu hai na watu wote wanakuona kwamba huu mzima, huu mwenye afya, huu unatembea katika afya na uzima, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho adui alishaua vitu, adui alishaua, alishakuweka katika hali mbaya.
Amen.
Ndio maana unakuta kuna watu wanaota majira yao ya nyuma, wanaota wako shuleni, wanaota wako sekondari, shule ambao wamesomea utotoni. Lakini mwingine anaota yuko makaburini, mwingine anaota yuko anaongea na watu ambao wamekufa. Amen. Hii ni dalili kwamba katika nafsi hali yako inaishi katika hali ya kufa. Sasa leo ni siku ya tano. Hii siku ya tano ni siku ambayo tunaenda. Hautakiwi kwenda kimwili tu, unatakiwa uende kiroho. Unaenda kufufua vitu vilivyokufa.
Amen.
Mungu anatupa nafasi siku ya leo. Vitu ambavyo vimekwisha kufa, Mungu anatupa nafasi virejee kuwa hai.
Amen.
Mwaka 2022 ili uweze kutembea kiroho na kimwili ukiwa hai.
Amen.
Amen. Unaweza ukasema nimeokoka. Mimi nimeokoka. Namkiri Yesu, nasoma neno. Lakini nikikumbuka kitabu cha Ufunuo Yohana hiyo sura ya 3, anaongea na kanisa. Anaongea na kanisa. Na hili kanisa lina malaika wake. Lina malaika wake. Na kanisa ambalo linaonekana kweli liko hai, lakini kiroho limeshakufa. Kwa hiyo inawezekana wazi umeokoka, unampenda Yesu na unasikia sauti ya Mungu, lakini kiroho adui alishakuua. Kiroho unaonekana we ni mfu. Mungu anatupa nafasi leo siku ya tano
Amen.
kufufuka kutoka kwenye ile hali,
Amen.
kufufuka kihuduma, kufufuka kiuchumi, kufufuka kibiashara. Mungu anatupa nafasi siku ya leo.
Amen. Amen.
Ndio maana nikakupa kitabu ambacho kipo Agano Jipya. Biblia inakwambia pia kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya 5 mstari wa 14. Efeso sura ile ya 5 mstari wa 14. Anakwambia hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amen. Sasa angalia hapa kuna kitu ambacho unahitajika ukielewe. Si ye Kristo aje kufufua, lazima wewe mwenyewe uamue kuamka.
Wewe kama wewe lazima uamue kuamka. Lazima uamue kutoka kwenye hiyo hali ya kufa. Alafu baada ya hapo ndo Kristo akuangazie. Kwa Kristo anakuja kuangazia baada ya wewe kuchukua maamuzi. Leo usipoamua kuchukua maamuzi, hali yako ya kufa utaenda nayo 2022. Maana hiyo impatii shida Kristo. Maana Kristo anahitaji wewe kwanza uamue kuchukua maamuzi. Ndio maana Biblia inakwambia yule atakaye kumfuata Kristo lazima ajikane. Baada ya hapo ajitwishe msalaba na kumfuata Kristo. Kwa maana yake yule mtu asipoamua kujikana na kujitwisha msalaba kumfuata Kristo, Kristo hawezi kuwa pamoja na yeye. Bwana apewe sifa. Mtume Paulo anamuudhi Kristo.
Amen.
Kristo tu hakutaka kumfanya Paulo ajikute yupo kwenye wokovu. Alitaka kuhakikisha Paulo mwenyewe anajikana, anatoka kwenye ile hali. Ndio maana linakuja neno ili likuonyeshe hali ya kutoka kwenye ile hali. Sasa leo Kristo anahitaji uamke,
Amen.
ufufuke katika wafu. Anakwambia hivyo usema, amka wewe usinziae. Umesinzia kwenye biashara unalia tu. Umesinzia kwenye afya, unaona ni jambo la kawaida wewe kunywa dawa mwezi tu mwezi, wiki kwa wiki, unaona ni jambo la kawaida. Neno linakwambia amka wewe usinziae. Mtu ambaye anasinzia ana hali ya kusahau. Sasa anakwambia amka wewe usinziae, kumbuka kwamba wewe ni uzao wa uzima. Wewe ni uzao wa uzima. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 anakwambia aliye ndani yangu nami niko ndani yake, huyu ana uzima. Sasa unatakiwa ukumbuke kwamba wewe ni uzao wa nini. Amka kwenye huo usingizi. Amka kujiona kwamba kunywa dawa ndio suluhisho lako. Amka kuona kwamba haya ndio maisha yangu. Yesu hajakupangia kuishi maisha chini ya kiwango.
Amen.
Kristo ameamua kukupangia kuishi maisha yenye kuzaa matunda, yenye kudumu.
Amen.
Kila maono ambayo umeyapata, kila ndoto ambayo Kristo alikupa, alihitaji kuona inadumu. Sio uanze kitu baadaye kife kinakwambia labda ni mapenzi ya Mungu. Huko ni hali ya kusinzia. Unatakiwa uamke kutoka kwenye huo usingizi,
Amen.
kujitambua. Tafsiri 2017, tafsiri 2017 inasema hivi, mandorobosha na basaya. Anakwambia ndiyo kila kitu kimewekwa wazi na nuru. Ndiyo maana tunasema amka wewe unayelala, fufuka kutoka katika wafu, na Kristo atakuangazia nuru yake. Kwa Kristo anahitaji kuangazia nuru yake baada ya wewe kuamka kutoka kwenye huo usingizi, ya hali ya ufahamu kuona kwamba hii ndio maisha yangu, hali ya ufahamu kuona kwamba kunywa dawa ndio basi, nimepangiwa kupewa dawa tu, nitakunywa dawa maisha yangu yote. Sasa unatakiwa utoke kwenye huo usingizi, utoke kwenye hiyo hali ya kulala, kujiona wewe ni mpya, kujiona wewe ni na uzima wa milele, kujiona kwamba rapasaka tosha rabasa, ninaumwa mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima ndani yangu, naondoa hali ya maumivu, nakataa maumivu. Utoke kwenye huo usingizi sasa. Hapo ndio Kristo atakuangazia, atakuponya. Hapo ndio Kristo ataonekana kwenye biashara yako baada ya wewe kuamua kutoka kwenye huo usingizi, baada ya wewe kutoka kwenye hali ya kufa.
Amen. Amen. Amen.
Ufufuke.
Amen.
Amua kufufuka siku ya leo. Wakati unaingia 2022, hakikisha unaingia ukiwa huu mzima, fahamu zako zimefufuka, huoni hali ya kushindwa.
Unajiona wewe ni shujaa kila wakati. Ufufuke, ujione tena hali ya kujitenga, ujione unaishi katika hali ya ushirika kila wakati. Hiyo ndio Kristo. Ukiona unajitenga, jua ujawa ndani ya Kristo, maana Kristo ni ushirika. Sasa unatakiwa ufufuke, usiishi tu huko kwenye makaburi ya kuishi wewe mwenyewe mwenyewe. Maana mtu ambaye ni mfu anaishi mwenyewe kaburini, amelala mwenyewe, hajalala na mtu, amelala mwenyewe usingizi. Sasa unatakiwa utoke kwenye huo usingizi, unatakiwa utoke kwenye hilo kaburi,
Amen.
anza kuishi ukiwa hai. Mtu ambaye anaishi katika uhai, mtu ambaye anaishi katika uzima ni mtu ambaye anaishi kwenye ushirika. Hiyo ni dalili ya mtu huyu ni mzima, huyu anaishi na Yesu. Ndani yako unaishi ndani ya ushirika, ndani yako usengenyi watu, ndani yako ujiweke wewe kama wewe, unajiweka ndani ya ushirika. Ndio maana ili uweze kurun vizuri spiritual, lazima uwepo na mtu ambaye unashirikiana naye kiroho. Leo Kristo anahitaji tuamke, anahitaji tufufuke kwenye huo wafu, ndipo atuangazie.
Amen. Amen.
Nuru yake iko
Amen.
hata hapo ulipo, nuru ipo, inakusubiri wewe utoke kwenye hilo kaburi.
Amen.
Rapa shakatarabasika ndere paseke teri ya masa. Biblia habari njema anakwambia, na kila kilichodhihirishwa kwa mwanga ndiyo maana ya maandiko yasemayo, amka wewe uliyelala, fufuka kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangazia. Nini ambacho kimedhihirishwa leo? Neno lako la kuamka. Bwana amedhihirisha, huo ndo mwanga upo kwako. Sasa ni kuamua wewe kuamka, kuamua wewe kuangaza. Zere pasa ya bakoto. Sema katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo ninaiamuru nafsi yangu
Siku ya leo ninaiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo itoke makaburini,
kwa jina la Yesu Kristo itoke makaburini, itoke kwenye hali ya kujitenga,
itoke kwenye hali ya kujitenga,
itoke kwenye hali ya umaskini, itoke kwenye hali ya magonjwa, itoke kwenye tabu, itoke kwenye mateso yote, itoke kwenye kila aina ya maradhi,
itoke kwenye hali ya umaskini, itoke kwenye hali ya magonjwa, itoke kwenye tabu, itoke kwenye mateso yote, itoke kwenye kila aina ya maradhi, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Naamuru nafsi yangu sahihi.
Naamuru nafsi yangu
Amuru, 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 amuru. Pata muda, amuru, amuru, amuru.
kwa jina la Yesu Kristo naamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika hali ya mateso, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Repa katarapa seke. Amuru nafsi yako itoke huko kaburini, itoke kwenye hali ya kuishi bila ushirika.
Ninaamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo itoke katika hali ya magonjwa. Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika makaburi hayo.
Repa saya bakoto.
Ninaamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika hali ya mateso. Naamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika magonjwa.
Rapa katarama kateria masika.
Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika mateso.
Ripa shakatara masika.
Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika hali ya kulala. Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika makaburi.
Ripa shakatosh.
Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika hiyo hali ya kufa.
Pray, pray kanisa, omba, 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 omba.
Naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Zamakatara mashika.
Naiamuru nafsi yangu, inaita nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika hayo magonjwa, itoke katika hayo mateso, itoke katika hizo shida, itoke katika hayo maskini.
Ikaramasharabakothoria.
Naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke katika umaskini, itoke katika hizo shida. Naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Meza ya bakata.
Naiamuru nafsi yangu, naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo itoke katika hali ya kufa, itoke katika hali ya usingizi.
Rekabasa ya bakoto. Baba, naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo itoke kwenye hali ya kaburi katika jina la Yesu.
Naiamuru nafsi yangu kwa Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo, toka huko, toka makaburini, toka makaburini, katika jina la Yesu Kristo, naiamuru nafsi yangu itoke katika mateso, naiamuru nafsi yangu itoke katika magonjwa, naiamuru nafsi yangu itoke katika masikini, naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo, naita nafsi ya Desi, naita nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo, naita nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo, katika magonjwa, naita nafsi yangu itoke huko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, itoke huko kwa jina la Yesu Kristo, naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo itoke katika shida, naiamuru nafsi yangu itoke katika shida, naiamuru nafsi yangu itoke katika tabu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaita nafsi yangu, ninaita nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo, itoke huko katika jina la Yesu, itoke katika makaburi, naiamuru nafsi yangu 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 itoke katika makaburi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naiamuru nafsi yangu itoke katika hali ya kusinzia, katika jina la Yesu Kristo, itoke katika hali ya kufa, itoke katika hali ya kufa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naiamuru nafsi yangu, naiamuru nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo, toka huko katika jina la Yesu, toka huko katika jina la Yesu, toka huko katika jina la Yesu, toka katika makaburi, toka katika mateso, na kuamuru wewe nafsi yangu, naiamuru nafsi yangu, toka huko katika jina la Yesu Kristo.
Naiamuru nafsi yangu itoke kwenye hali ya kila aina ya madhabahu za giza. Naiamuru nafsi yangu itoke kwenye kila aina ya matendo ya uovu. Rapa shakatara masika toria mashika. Naiamuru nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai itoke kwenye kila aina ya mateso, kila aina ya roho ya giza. Naiamuru nafsi yangu e Bwana, nafsi ya kanisa lako rema sheketeria masaya katusha, toke kwenye kila aina hali ya uzinzi na uasherati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Repasa ya makotoria masaya bakoto meza katara makateria masika jerepa katara maseketeria masaya ripa katara masika toria mashika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rima shakatara masianto. Inaamuru kwa jina Yesu, naiamuru katika jina la Yesu. Repa shakataramasikete zekotoria mashika repa kataramasikatusha rapasa ya bakotoria masika kwa jina Yesu Kristo. Zekotoria masika ropo shakataramasia rapasa ya bakoto kwa jina la Yesu Kristo. Huduma yangu na iamuru iamke itoke kwenye hiyo hali ya kufa kwa jina la Yesu Kristo. Zekabakataramasika mezokotoria manerebasika jerepakataramasike
Toka hapo katika jina la Yesu Kristo, toka hapo katika jina la Yesu Kristo.
zokotoria masaya bakoto
Naiamuru nafsi yangu, naiamuru nafsi yangu ilipoketi katika hali ya mateso, ilipoketi katika hali ya kuhangaika, ilipoketi katika hali ya maskini, naiamuru katika jina la Yesu Kristo, naiamuru katika jina la Yesu Kristo, toka huko katika jina la Yesu, toka huko katika jina la Yesu, toka katika makaburi, naiamuru katika jina la Yesu Kristo.
raposa ya bakate zaya bakataramasika zekamakotoshaka
Naiamuru katika jina la Yesu Kristo, naiamuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
zekoboshakatusha. Amen. Repo saya bakosha ripa saya makoto. Amuru vitu vyako vilivyokuwa vimekufa kuamka sasa. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo, iwepo kuna vitu vyangu
jina la Yesu Kristo, iwapo kuna vitu vyangu
vilikufa,
vilikufa,
vililala
vililala
kwa sababu ya dhambi,
kwa sababu ya dhambi,
kwa sababu ya uovu,
kwa sababu ya uovu,
kwa jina la Yesu Kristo
kwa jina la Yesu Kristo
naamuru sahihi vitu vyangu vilivyokuwa vimekufa
naamuru saa hii vitu vyangu vilivyokuwa vimekufa
kuamka katika jina la Yesu,
kuamka katika jina la Yesu,
kufufuka katika jina la Yesu.
kufufuka katika jina la Yesu.
Naamuru huduma yangu
Naamuru huduma yangu
kwa jina la Yesu Kristo ifufuke kule ilipolala
kwa jina la Yesu Kristo ifufuke kuwe iko raha
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme Daudi alisema,
Mfalme Daudi alisema,
Baba, uiamshe roho iliyotulia ndani yangu.
Baba, uiamshe roho iliyotulia ndani yangu.
Ndiyo sahihi, katika jina la Yesu.
Hiyo saa hii katika jina la Yesu.
Ninaamuru huduma iliyokuwepo ndani yangu
Naamuru huduma iliyokuwepo ndani yangu iamke katika jina la Yesu.
iamke katika jina la Yesu Kristo. Macho yangu akafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Macho yangu akafunguke katika jina la Yesu.
Macho yangu ya kiroho akafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Macho yangu ya kiroho akafunguke katika jina la Yesu.
Masikio yangu ya kiroho akafunguke katika jina la Yesu Kristo.
Macho yangu ya kiroho akafunguke katika jina la Yesu.
Njia za haki zikafunguke katika jina la Yesu.
Tabia zake zikafunguke katika jina la Yesu.
Matendo ya haki yakaonekane katika jina la Yesu Kristo.
Matendo ya haki yakaonekane katika jina la Yesu.
Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo,
Naamuru katika jina la Yesu.
amka katika jina la Yesu.
Amka katika jina la Yesu.
Fufuka katika jina la Yesu Kristo.
Fufuka katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa uwe hai.
Kuanzia sasa uwe hai.
Kuanzia sasa uwe hai
Kuanzia sasa uwe hai
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Karama ndani yangu zikaamke katika jina la Yesu Kristo.
Karama ndani yangu zikaamke katika jina la Yesu Kristo.
Vipawa ndani yangu vikaamke katika jina la Yesu Kristo.
Vipawa ndani yangu zikaamke katika jina la Yesu Kristo.
Kuwa hai katika jina la Yesu.
Kuwa hai katika jina la Yesu Kristo.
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 Kuanzia sasa,
Kuanzia sasa,
nafsi yangu,
ewe nafsi yangu,
usilale dhambini tena.
usilale dhambini tena.
Kuanzia sasa,
Kuanzia sasa,
nafsi yangu, usilale kwenye uovu tena.
ewe nafsi yangu, usilale kwenye uovu tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Kuanzia sasa
Kuanzia sasa,
naagiza nuru ikaangaze ndani yangu.
naigiza nuru ikangaze ndani yangu.
Kila aina ya dhambi ketio ndani yangu
Kila aina ya dhambi iketio ndani yangu,
na kila aina ya sheria ya dhambi ketio ndani yangu,
na kila aina ya sheria ya dhambi iketio ndani yangu.
pokea nuru katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nuru katika jina la Yesu Kristo.
Pokea nuru katika jina la Yesu.
Ninaipa nafasi nuru ndani yangu
Ninaipa nafasi nuru ndani yangu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
umeniambia
umeniambia
utaniangazia
utaniangazia
siku ya leo.
siku ya leo.
Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
unipe roho
unipe roho
ya kuimarisha
ya kuimarisha
vitu vilivyo ndani yangu
vitu vilivyo ndani yangu
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Kuimarisha wokovu ulioko ndani yangu bado. Kuimarisha wokovu uliokuwepo ndani yangu
Kuimarisha wokovu uliokuwepo ndani yangu
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu,
maana umenipatia roho wako,
maana umenipatia roho,
umenifunulia akili
umenifunulia akili
niweze kuelewa maandiko
niweze kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
Amen.
Wewe hu hai katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umefufuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu yuko hapo. I see, naona kuna mtu yuko hapo na tokea mwanzo ameona ni hali ya kawaida kwa mwaka 2021. Naona mtu ambaye kuna wakati anasikiaga mguu wake unauma kuanzia unauma, unaishiwa nguvu. Asogee mbele hapo. Naona ashachukulia kama ni hali ya kawaida. Ashachukulia kama ni hali ya kawaida kwamba inamkuta inamwachia. Inamkuta inamwachia. Zaya makusha. Yuko mtu?
Ndio basi.
Ni wangapi? Natafuta mtu.
Ni mmoja.
Anasikiaje? Hebu sogeza mic kwake nisikie. Naomba nisikie.
Kuamua kulia wanakosa nguvu, wakati mwingine unaweza kuhangaika na Mungu na uwezo mpaka zaidi.
Umepata hali ndani yako kuona kwamba ni kama vile ni jambo la kawaida.
Ndio.
Maana Roho Mungu ananiambia ndani yako ulikuwa ushaanza kusikia kwamba ni hali ya kawaida.
Ndio.
Hiyo ni ikopo ni hali ya kufa kwako kiroho. Na Mungu na hiyo saini iko inakuonyesha unahitaji kufanya hayo maombi kuwa hai. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtumishi mmoja aweke mkono hapo kwenye miguu. Repa shara masia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa afya yako ikawe hai. Nakataa hali ya kufa kwako kiroho katika jina la Yesu. Nakataa hali ya nafsi yako kuishiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninakutia nguvu kwa 2022. Nakutia nguvu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na ninaikomesha hiyo hali isiwe tena kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mtendaji kwa damu ya Yesu. Amen. Nataka
Amen.
nisikie kwamba wakati umeingia hapo kanisani ulikuwa unasikia hiyo hali.
Wakati nakuja sasa anasema kwa sikii.
Alikuwa asikia, lakini alikuwa inampata inamwachia. Mungu amekuweka huru. Mungu amekuweka huru. Baba, asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya upendo wako katika jina la Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu amekubariki sana wewe ambao umekuwepo kwenye hii nusu saa ya kwanza ya maombi. Tumehitimisha maombi ya siku 5. Ninakuombea uwepo na ibada nzuri siku ya leo.
Amen.
Uwe na ibada yenye baraka, uwe na ibada yenye matokeo kwenye maisha yako.
Amen.
Ni kitu ambacho ninakuombea. Bado niko Dar es Salaam, nategemea Jumatatu kwenda Arusha, lakini nategemea Jumapili inayokuja tutakuwa pamoja.
Amen.
Tarehe 8 nitakuwepo Mwanza, tarehe 9 tutakuwepo wote ibadani.
Amen.
Ninakuombea na ninakutamkia baraka katika mwanzo wa mwaka.
Amen.
Uwe mwaminifu siku ya kesho kuwepo ibadani. Kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani ya mtumishi wake kwa ajili ya wewe kupokea.
Amen.
Usiwe mtu mwenye asipokuwepo nabii kwamba hutokuwepo ibadani. Hapana, Mungu bado anaendelea kutenda kazi na Mungu anaendelea kufanya uponyaji juu ya maisha yenu.
Amen.
Hakikisha leo unakuwa kwenye ibada ambao utakuwa rohoni, na kesho hakikisha uwepo ibadani. Kesho linatamkwa neno la kinabii katika hiyo madhabahu. Hali ya kuwepo kwako utaona matokeo katika maisha yako.
Amen. Amen.
Jitahidi sana mwalike mwingine. Kesho kutakuwepo na saa ya miujiza. Kuna watu watasikia sauti ya Mungu waziwazi, kuna watu wataona waziwazi, kuna watu watafanya mambo makubwa 2022 kwa sababu ya nguvu watakayopokea siku ya kesho.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu aliye hai, neema ya Kristo itakuwa zaidi pamoja na wewe.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, amani katawale kwako. Maliza mwaka salama, ingia mwaka salama ndani ya nguvu ya amani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuwa na wakati mzuri. Shalom, ninawapenda.
Shalom, nakupenda pia.